Kuwa mimi nitawajibu because I want you to keep analyzing my life. Mu analyze mpaka mu analyze mpaka mujichinje. Because you know what, there are people analyzing my life. What there are people analyzing my life, they want me to talk and I will never talk. Kuna watu hata boda ya Uganda hawajawahi nusa na wanajua na mambo ya Germany hata kushinda maisha yao. Analyze my life mpaka ufe, hainihusu. Mtu anakuna analyze, mtu analyze mpaka watoto wako na hata hujui watoto wake. Get a life bwana. Nyinyi sambazeni kuma, wachaneni na maisha za watu, sambazeni kuma mlipwe. Mambo ya private maisha za watu wachaneni nazo. So ni uongo hauko buchari.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hamjaona? Let me sip my Hamjaona bado? Are you sure hamjaona? Mi nimeona. Hamjaona kuna nini? Kuna wacha nisonge karibu. Hamjaona kuna bajeti mbili. Hamjaona kuna bajeti mbili bado. Hamjanyita. We have two budgets. Same month. Walala, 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 walala. Wakenya wamekata kutumika. Wakenya wameamuka kwa usingizi. Wakenya wamesema. By the way, Monster is celebrating birthday. Muhudhurie, by the way. Me, Monster used to gift me. Monster kona birthday, jamani. Monster is celebrating happy birthday. Hiyo tirada. Rada ni wewe. Funguka. Mnajua watu wanapita hapa. And they don't care. They are minding their business. By the way. Ati hatujaelewa. Enda ufungue dictionary ikufafanulie. Mimi nimesema Monster kuna birthday, Mkenya mwenzetu. I think Monster wanga Mwarabu. Juu akona hizi akona tabia za Kiswahili, Kiswahili, tabia za kufunga leso. And Monster has been supporting so many people. Monster is a good guy, by the way. Mumwende mumsupport. Akona birthday in the next 2 weeks. Muende mumsupport. Yeah, Monster used to support me. Zile enzi za kina J-Lo alikuwa ananisupport sana. Ati prezo yawa nimedu. Monster anaweza kukasirika kaniletea lion. We koma. Yeah, Monster anaweza kasirika kaniletea lion. He's a very good gifter, by the way. Anyway, me, I'm not here to cause chaos. I'm here to make love and peace. The parables. Kuna siku umenisa guys, anytime If you serve God anytime utakuwa unanusa vitu nzuri nzuri. Haki, mimi nilikuwa nimekwama. Nilikuwa nimekwama tu kidogo hivi. For the past 2-3 days kuna vile nilikuwa nimekwama. Na kuna vile leo Mungu amenionekania. Mimi sitawaambia Mungu amenionekania vipi. Sasa mtu anakunywa Red Bull. Red Bull is very unhealthy. No wonder hawa wazungu nini mboro zao hazisimamagi. Sasa mtu anakunywa Red Bull saa hii asubuhi. Si mtu anzako na maji. No wonder mboro zao huwa zinaleta tatizo. Unabembeleza mboro ya mzungu mpaka unashindwa sasa hii ni gani? Mpaka kuma inakauka. Ha! Abego. Na saa hizo uko ready. Nyako. Eh? Ushaikuwa ready? Kuma iko wet, uko tayari? Alafu bas, kitu imening'inia imelala, unabembeleza 1 hour mpaka unavaa nguo unaenda zako. Haijakufanyikia bado. Kuma iko wet fry inatoka kwa mchezo kama ni dry fry. Nyako shwari. Hamtaki kucheka. Janeko. You guys, you think ginene, you huwa mnafikiri kudate mlami is ginene, is fun. Juma mlami anaweza kukulamba kinembe, kinembe ibaki na mate mate. My friend, kinembe sio ya kulambwa, kinembe ni ya kugongwa. Kugongwa gongwa, inini? Itulie. Ni nini hapa wazungu watajina mtu naweza piga mtu kibare meno zing'oke. Alafu pate mzungu ananuka mdomo. Hey, akuachie nini? Akuachie ile ugonjwa ya mdomo ni gani ile? Herpes. Akuachie herpes kwa kuma. Hey, nijikuta. Anyway, that was not my topic. Ati kama bro. By the way, niliona kuna mtu alitumiwa hapa presents za nini? Za hygiene. Mtu anatumiwaje presents za hygiene kwa birthday? Ati brush meno, nyoa ndevu, osha makende, jipanguze. Mliona hizo presents? Mpaka toothbrush, mpaka Colgate. That person was trying to tell that person politely, please, hygiene. Hygiene. Na mtu anafungua hizo presents na ana smile. Hajui ni message anatumiwa. A polite notice ya kuoga na kuosha nini? Kuosha mdomo. Hata nimewacha kukunywa chai because of why? Mimi sijaiona birthday mtu anatumiwa toothbrush na toothpaste. Mpaka nini ile kitu ya kunyoa makende, nyoa makende, sijui makende imejaa na fudhi. I don't understand, but anyway, si ni life. Hebu muoshe mtu mumpeleke majuu. Hata Mr. Steve ashavuka. Mr. Steve ameacha kuvaa manguo za wanawake. Mr. Steve ameokoka, ameshika Bwana Yesu Kristo. Mr. Steve sahi anasoma language apate nini permanent stay ya Mayu. Na hivyo ndivyo tumepoteza Mr. Steve. Gone till November. Wanaume, kuweni hivyo. We have lost Auka already.
Auka is booked, taken. Auka ameshapata permanent residence ya wherever he is. He will never be a Kenyan again. Sasa kitu imebaki ya Auka ni language. Sijui ni kwa nini Mr. Steve amelan kutweng mbele ya Auka. Unajua Auka ana spend time mingi hapa sana. Hapa nini? Imagine Mr. Steve asha nini? Ashashika accent mbele ya Auka. Auka bado anakoroga hapa uji na ugali. Instead of taking time out, aka mingle na white men and white women to learn the lyrics of that state. Mr. Steve ako mbele ya safari. Mlisikia Mr. Steve? But I'm taking breakfast, you know. I'm just, I don't know what. And I'm like, huyu ni mtumba man. Alafu anasema, I am not mtumba man. Aki huyu mzungu angekanyaga simu yangu angelipa. Mr. Spendangi ujinga. Mano to riembo mane.
Was ist?
Wie, bitte?
Was passiert denn?
Ja, ich dachte, du fährst mit meinem Handy weg.
Nein.
Ja, deswegen. Ich habe Angst gekriegt.
Deinen Kaffee von morgens, Espresso hast du erlebt, ne?
Ja, das war schrecklich. Alafu ananiuliza ati nini? Ningemgonga. Amepita karibu apite na gari yangu. Na ujue yeye ameenda ile direction na bibi yake ameenda hii direction. Na hii simu yangu naipenda, it is old. Hii simu is around 6 years old. Hii simu yenye ninatumia kufanya live sahi. Ni mzee but I like it. Juu iko na nini? Iko na vitu mingi sana zangu. Picha za kitambo, nini nini. So hii simu I don't want to lose it. Na choo bado ni chafu. Choo gani ni chafu? Kwani naoshanga choo? Choo gani ni chafu? I look like a toilet cleaner. Ama ninanuka choo? Why are you sitting outside? Because I am black and smelling. Yeah, that is why I'm sitting outside. White people hawawezi kaa na mimi together. Wamenifukuza nje. Huoni mainzi zikinizunguka hapa? That is why I'm outside. Choo ya broki broki. Ah? Choo ya broki broki yote mangu. Ah? Hebu tusengenye serikali kidogo. Hebu tusengenye serikali kidogo. Yaani ule kijana alidedi. Muliona uso yake? From here to bottom iko tu salama. Yaani walidili tu na uso. Aliwekwa mbao. Pa! Akawekwa tena mbao ingine. Pa! We? Hakunyongwa juu pathologist ange find out amenyongwa. I think aliwekwa tu. Unajua kuna ile mbao huwa inafanya mtu ana bleed na ndani. Juu mwili yote iko tu sawa, kichwa ndio walidili nayo. The head. Kuna mzungu anapita hapa na defender. Hawa wazungu si wako na do. Ningewaonyesha lakini mtasoma number plate. Und alles klar? Schön.
Alinyongwa pia, pengine alikata kukufa. Walimgonga mbao ya kichwa, tena wakamgonga ingine, bado alikuwa na breathe, wakamua kummalizia. Cha cheza na serikali ya Kenya. Hey, na watu unyonga watu huwa wanakuwa salama kweli after hiyo action? Na saizi umelipwa maybe hata 10K only. Guys, mimi kifo ya huyu chali is nothing. Ebu mcompare kifo ya Sharon. Mtu anachukua tu kisu anadunga unborn baby plus the mother. Hey, hao watu wa kukuwa hired hawananga mercy. Ni kama msha sahau kifo ya Sharon juzi juzi tu. That is the most painful death somebody can experience. Imagine uko 9 months pregnant, mtu anakuua plus the baby. Hey! Haki Kenya kuna njaa. For someone to do that, something like that, yani ni mtu ako desperate. No normal person can do hizo vitu ninaonaga. No normal person. Hakuna mtu normal anafanya. Na ukishafanya hivyo, pia wewe maisha yako imeisha hivyo. You cannot be normal after that. You are done. Plus your generation. You are done. Wanakuanga mboka. Sasa hiyo ni mboka gani ya kuua watu hivyo? Hmm? Hiyo ni mboka gani ya kuua watu hivyo? That guy did not deserve to die that way, but anyway, asha dedi. Hata sahii tukiongea haitasaidia. We can only save watu wamebaki. Wacheni kuandika vitu kwa social media, vitu zitawaletea shida. Wachaneni nazo vitu za gava. Things are becoming very very nasty at the moment in Kenya. Wachaneni na hizi vitu za government, guys. Hmm? Ukishaandika upoteze maisha yako, familia yako ndio wanabaki na hizo nini na trauma. Kenya kumeharibika, guys, and you've known how dangerous things have become. Kenya is not safe. Why would you dare the government? And you know, hii ni government haichezi na vitu kama hizo. Why would you dare? And before tufike election, tutapoteza watu wengi sana kama hamtaki kuchange. That is going to be the trend. We have already lost so many youths last year, 2024. Mkiendelea hivi, it will not stop. It is you, the youth, to tame yourselves. Ukuwe safe for the sake of yourself. Eh? Tangu lini kucriticize government imeleta changes? It has even made things even worse. Freedom of speech. We must express ourselves. Freedom of speech. Guys, we are not in the era of Moi. Moi era was the era of dictatorship. Na sahi there is freedom of speech, but there is no freedom at all. Because if you talk, you are gone. So Moi era na hii era tuko ziko same, hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Sahii mnasemaga ati we have ati Kenyans tuko na hatuna freedom. So guys, kuweni makini. Kuweni makini what you write, what you post for the sake of your family. Hatutaki kupoteza hapa nini young people. And if you do not learn from what you have seen, ni shauri yenu. Watch what is happening in California. Iwe ushafika California, sisi tuko Kenya. Wachana na mambo ya Trump. Wachana na Trump pia. Hey, mi mambo ya Trump sitaki kuongea. Hebu let's talk about Kenya.
Sasa tukiongea mambo ya US tutaweza kweli? Because US is also not funny. Things happening right now kwa ground is not funny. Eh? Well, let us talk about our Kenya. Yeah, America is not all also. Guys, 8:30. Eh? Karibu nipitwe na nini time ya kazi. Hebu mniambie ikifika saa 3 nitoke hapa. Saa 3 na 10 narudi job. I sit well. I sit well. How about that? Tunaona ginene. Vuka kwa Telegram. Vuka kwa Telegram ndio utaionea vizuri. Ama niwalete kinembe part tu. Muone mpaka shimo ya mkundu ndio muridhike. Unajua hata ile shimo ya mkundu huwezi ona vizuri. Na vile Big Daddy alikuwa ananiambia put it down, down. Mnajua ndio kwa maana Big Daddy amemute hiyo video. Alikuwa ananiambia down, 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 take it down. Alikuwa ananifundisha vile nina film kuma. Put it down baby girl, down, down, down. Okay, a little bit. Hi, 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 hi kidogo. Very good girl, good girl, good girl. Big Daddy was directing the movie. That is why the movie is muted. Put it down, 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 down. Kidogo aniambie waida, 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 waida. Alisahau tu kusema waida. Haya, kwa mkundu, kwa mkundu, kwa mkundu, kwa mkundu. Hiyo tu ndiyo alisahau. Otherwise the movie was being directed. Eh? Na mwenye alisambaza akamwambia, you know what? Let us mute your voice before we put the video outside. You know, because your voice can be recognized. Yeah, let us just mute your voice. Yes. Yeah. And the voice was muted. Mwenye kinembe is expressing the Let us mute your voice. But still, the kinembe is gonna jail. Imebaki historia. Big Daddy was paid. Na hiyo pesa imemletea shida, amekuwa homeless na mbesha ya kuma. Mbesha ya kuma na mbesha ya kuma imefanya wengine ni walevi 24 hours mpaka wanajiongelesha. I love my spirit. Na unajua wananiona tu kwa uso. Watu walikunywa kula pesa za kuma. Kidogo kidogo wameropokwa. Kidogo kidogo Nyako, Nyako this, Nyako that, Sara, Baba Sara. Yani hiyo kinembe inawakosesha amani. Wakigeuka wanaona tu kinembe, Nyako, Nyako, kinembe, kuma, Sara, Baba Sara. Hey, yani wamepagawa, kinembe imewapagawisha. Na bado hamjaniimba bado. Mbando, mbando, mbando. Story ya Watchman. Watchman mgani huyo? Which watchman be that?
Watchman mgani huyo? Tunamwongelelea. Watchman mgani? Watchman mgani? Ebu ulizeni na nini King David ni nani? Ebu ulizeni anaitwaje? Huyu msichana malaya malaya hapa online anaitwaje? She's very common. Ebu acha ni shut up. Nitapata patia analyzer chakula ya leo. Hakuna chakula ya leo kwa analyzer. Bado niko na time, guys. I still have like 20 minutes to go. Niko na 20 minutes tunaweza piga story. Vitu zingine si unyamazie. You are fun. Yes, I am. Hebu guys, wacheni niangalie time yangu ya job. Hebu pengine niliangalia time vibaya. Let me check again. Time yangu ya kukata nyama. Kukata nyama. I still have like 20 minutes to go. Niko na 30 minutes. Bado niko na time. Usipatie watu content. Unafanya job gani? Nakata nyama. Ninakatanga nyama kwa bucha. What time you finish? Nitamaliza saa 8. Saa 8. Vitu zingine kuwa unaka nyama ya nini? Ya punda. Nyama ya punda. Unalipwa pesa ngapi? Nalipwa 2500 per hour. 2500 per hour. Ni saa ngapi huko? Saa hii ni 8:41. Uongo. Na nalipwa 19 euros per hour. 19 euros ni pesa ngapi? Pesa ya Kenya. Nalipwa 19 euros per hour. Hiyo ni how much? Pesa ya Kenya. Yeah, that's the money I get per hour. Na nikipiga overtime nalipwa 25 euros per hour nikipiga overtime. Unafanya 70% or 80. I work 100%. Nafanya full time job. Full time. 8 hours, 8 hours per day. Yako uko na kutu sana huko. Kutu tena. Kutu gani tena?
Comment je?
You work every day. Ng'ato ndiko ka ni 6 hours, sio 8 hours. Brenda, Brenda, wewe ndio mkubwa wangu. You know my hours better than me. If I tell you I work 8 hours, kwa nini unaniambia ni 6 hours? Na mimi ninalipwa mpaka hii time nimekaa na nyinyi hapa, I get paid. Hii time niko hapa niko job, I get paid for it. Hii sio break. Hii si break. Hata ile time narudingi home, hiyo sio break. I get paid for that. Hii time niko hapa niko job guys. Sio break. Ulianza saa ngapi? Nilianza 6. I start work at 6. Kazi gani? Na, ya kukata nyama. Nakata nyama kwa butchery. Hata hii time nimekaa hapa ni nini? Inakauntiwa ni time ya kazi. Juu siko nyumbani. This is not my leisure time. I'm waiting for something. This is why I'm here. Na ni kitu ya job, sio, it's not my private life ninangoja hapa. 1 kg of meat is how much? Hey, it will depend with the quality of meat. You can buy even half a kilogram of meat here at 2,000 Kenya shillings. It will depend hiyo nyama ni aina gani, the quality of meat. Akiwacha kuwa mimi nitawajibu because I want you to keep analyzing my life. Mu analyze mpaka mu analyze mpaka mujichinje. Because you know what, there are people analyzing my life. What there are people analyzing my life, they want me to talk and I will never talk. Kuna watu hata boda ya Uganda hawajawahi nusa na wanajua na mambo ya Germany hata kushinda maisha yao. Analyze my life mpaka ufe, hainihusu. Mtu anakuna analyze, mtu analyze mpaka watoto wako na hata hujui watoto wake. Get a life bwana. Nyinyi sambazeni kuma, wachaneni na maisha za watu, sambazeni kuma mlipwe. Mambo ya private maisha za watu wachaneni nazo. So ni uongo hauko butchery. Masi. Siko kwa butchery, niko kwa parking, niko kwa parking place ya magari. Niko parking ya magari. Ati mtu anakubuli ndio ukuje useme ukweli. I owe nobody explanation to my life. I owe nobody. Kama ni kuma part 2 unataka, rudi kwa Big Chieta akuje ani corrupt brain yangu. Raundi muone shimo ya mkundu. Iwalipe vizuri. Wachaneni na maisha za watu. Ambieni Big Daddy raundi akujie shimo ya mkundu. Hiyo ndio imebaki. Kama hiyo ndio biashara yenye inalipa online. Kuuza mkundu na kuma za wanawake wenzako. Nonsense. The people who thought they will survive with this pesa ya hiyo kuma forever. TikTok pesa imeisha, watu watafute kazi zingine. Kazi ya kusambaza kuma pia imeisha.
Nani atapanua kuma yake tena isambazwe online unless that person is very dumb and stupid. Watu watafute kazi bwana. Kama ulinunua 4x4 and you are expecting kuma itakuwa inanunua petroli, my friend, you are done. Tafuta kazi uone vile utaweka petroli kwa hiyo gari yako. Jukuma yangu haitaleta faida yoyote tena. Hata hiyo video watu wamechoka nayo. Leteni video mpya. Watu wanataka part 2 ya kuma, tumechoka na part 1. Au sio? Shingo ya Nyako iko na wrinkles. Kwani mi wanga 13 year old? Ujue mimi niko na kijana ko 20 bwana. Unataka kunioa? I don't eat black, eat black, eat black, eat black sausages. Black sausages I don't eat. Zinaua, zinaninyonga. So hata kama niko na wrinkles kwa mavuzi inakuhusu nini? I don't want you na hiyo mboro yako nyeusi sitaki. I'm in the land of white sausages. Don't forget that. Ati, hey. Cheka sasa. Na mkundu siko na wrinkles yawa. Pengine mkundu ya mamako tutajuaje? Hebu tuambie, tuelezee kama mkundu ya mamako iko na wrinkles. Hapo sijaelewa hiyo. Hebu Daijo, hebu tuelezee mkundu ya mamako ama ni ya babako iko na wrinkles? Ulibendova ukaangalia mkundu ya nani kati yao watu wawili? Ni kati yao watu wawili? Ni kati yao watu wawili? Ni kati yao watu wawili? Ya mamako ama ya babako? Wachana na mama ya mtu. Juu mimi sio mama ya mtu, Black Beauty guok. Unaona kama mimi ni pundamilia, sikuzaa chieta chieta. Mimi sio mama ya mtu. Nimesema atuambie kama mkundu ya mama yake iko na wrinkles. Msitupime hapa akili. Kwani mimi nilizaa mikebe? Mimi sina watoto. You come to abuse people here, mkijibiwa anatukana mama ya watu. Mimi sio mama ya mtu. Nonsense. And you abuse women, and you abuse women, and you abuse women, and you abuse women. Na amjuangi mmetoka kwa hizo kuma. Hizo hizo kuma muna abuse ndio mmetoka. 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 Nyinyi nyote mmetoka kwa kuma ama mlitapikwa na mdomo? Nonsense. Saa imefika, saa bado. I still have time. Guys, wacheni nirudi job.
Nitamwaga unga. Let me go back to work. Kwaherini guys, tuonane in the next 10 minutes. Narudi job 10 minutes, alafu niko na 1 hour break tena, narudi online. Tunapiga story. Na ujue hiyo time ninalipwa. So narudi job 10 minutes, narudi live. Alafu narudi tena 10 minutes, tena narudi live. Eh? When favor locates you, you will never suffer. When favor locates you. Sawa? Mimi ni favor imenilocate. Wacheni kuteta. Najua mnajiuliza hiyo ni kazi gani mtu hufanyanga 10 minutes ala, because I am favored. I am favored. You will break your back. And Nyako will come and smile in the camera and work 10 minutes and come back. Alafu utajiuliza, "Hiyo ni kazi gani?" Hiyo ni favor. I am favored. In the faces of men, I will always be favored. That is the difference between me and you. Sawa? Thank you. Sasa msishinde mnauliza hiyo ni kazi gani hiyo? Mimi sijawahi sikia, hujawahi sikia cause kuna watu favor tu ya God na wanusaga. Any corner they go, they will never suffer, they will never sweat because they are favored. And I am one of the favored people on this platform. Tumeelewana? Tumeelewana? Sawa. So let me go and work 10 minutes, I come back again. Hainihusu. Nendeni mkadiscuss hiyo ni kazi gani? Nendeni mkadiscuss hiyo ni kazi gani hiyo? So long as I'm not working for or your company or your father or your mother or your company or your father or your mother. So long as I'm not working for or your company or your father or your mother. So long as I'm not working for or your company or your hivi vile unaniona. Sawa. Choose auf Wiedersehen. See in the next hata sehemu ya kurudi job haijafika. Narudi job 9:30 na sahii ni 8:55. Wacha niweke green screen tuende job. Green screen. Aya. Wacha niweke hapo green screen nirudi kazini, because there are some of you that are really obsessed with me. Ukiona vile mtu anakutafuta utafikiri ay, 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 ay. Wacha nirudi kazini and don't. Narudi job guys. Don't yawa. Hiyo ni ile kazi ya 1 euro, wacha kudanganya. Kayole Kayole. Afadhali mimi niko na kazi ya 1 euro. Heri mimi niko na kazi ya 1 euro. Hebu tuonyeshe hiyo yako ya 1 million. Juu mbele ya Mungu sisi sote tuko sawa. Mbona kazi yangu ya 1 euro inakukosesha usingizi? Mimi siwezi spend time kwa live ya mtu anafanya kazi ya 1 euro. I can't. I can't. So long as I'm not complaining. Eh? Hata kazi ya 50 cents nitafanya. Bora Kayole Kayole sikupigi simu unilishe na watoto. Sawa? Eh? Tuko Ulaya. Kama uko Ulaya si ukatangazie watu wa kwenu. Unaniambia itanisaidia na nini? Danganya wajinga wenye wako Kenya. Wow. Mtu wako Mayu na ananifollow na ananisikiza na anatype kwa mtu wa 1 euro job. We ndio mjinga. You are the one who is stupid.
Yani you are wasting your time typing on kwa wall ya mtu anafanya kazi ya 1 euro. Maia tien. Ati kazi ya 10 minutes tunaijua. Kayole Kayole. Heal. Heal. Heal mama, abuju buju buju buju. Maisha yangu isikukoseshe usingizi. Kondeshwa na ya kwako, ya kwangu isikukondeshe baby girl. Kunywa fobe pole pole, alafu ugonge kinembe na nyundo. Najua ni nyege inakusumbua na kupata wanaume jamani pia ni ngumu. Gonga gonga kinembe na nyundo itulie, usiniletee hasira zako. Watu wengine ni nyege inawasumbua. Kinembe imefura kwa suruali, hana mtu wa kumgongea hiyo kinembe yake. Anaona aletee mtu mwingine hasira. No, don't block. We don't block people nowadays. Just let her talk to herself. Akimaliza haituhusu. Na kutaka nyako uko mcute. Usiblock. We are not bitter. And we do not argue with nobodies. That is a nobody. That is a nobody. You are a nobody. Enda ukajiue. You are a nobody. Enda ugonge kuma na kifagio. Nyege nini? Nyege itulie. Si ndio? Akagonge kuma na zile vifagio za kunini kuosha choo. Maia Tieno. Don't be so bitter. Who hurt you? Kayole, Kayole. Uliachwa. Uliona mboro last lini juu I think you are starving. You need some mboro between your legs. Mboro is problem, eh? I cannot solve the problem. I'm a woman. Ingiza vidole, nyege ikikushinda. You are so bitter. Hey. Umekuja na gun, blazing, pa pa pa. But you are pointing the gun at the wrong person, yawa. Usikunywe pombe. Utachizi. Nyege wewe inachizisha, by the way. By the way. Usiwache nyege ikuchizishe. Guys, wacheni niende kazi. I'll be back in the next 20 minutes. Wacheni niende job. In the next 20 minutes narudi, tupige story tena another 1 hour. Alafu nirudi job tena 10 minutes. Alafu nirudi tena sasa live 2 hours. Alafu nifunge kazi, nirudi nyumbani. Iko nini? I cannot read your comments. Juu sina glasses.
I don't want my glasses reflecting where I am. I'm protecting my space. So I cannot read your comments. Yeah, mi ni kipofu. Siwezi soma. And I don't want to put on my glasses either. Ndio hizi hapa. Zina reflect things around me na staki. Zip jacket. Chicago Bulls. Niko job. Naenda job. Ich gehe jetzt Arbeit. Naenda sasa job. Naenda kazini. Guys, naanza 9:30, bado niko na 20 minutes. Naanza 9:30. Wacheni niende. Let me go. Let me naanza 9:30. Wacheni niende. Let me go. Let me naanza 9:30. Wacheni niende. Let me go. Let me go to my workplace. Choose. Bishpeta, Kayole Kayole, naomba urudi tena. Naomba urudi tena tupige story. Usitoroke. Come back, ukuje unicharaze. Napenda kucharazwa. Napenda kucharazwa. Siku hizi sikasiriki. And nowadays I don't prove a point that someone is telling lies about me. I love people like you who think they know everything about strangers. Strangers they know nothing about. And you want to tell the world unajua maisha ya huyo stranger kukuliko wewe. So please naomba urudi tena. You keep us going. I like negativity. Negativity is very healthy. Sawa. Thank you very much. We see us in the next 1 hour. Kwaherini. Not one hour. In the next 30 minutes.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.